Labda tukumbushane kila siku kuwahi kuamka, yani katika miongoni mwa sifa za tajiri kwa tunazisema hapa ni kuwahi kuamka. Usiniulize utajiri wako uko wapi. Najua ndo swali lilikuwa linafuata. Sikiliza hiyo, usiniulize hiyo. Karibu sana kwenye Lenzi. Tayari Abel Kilumbu yupo hapa. Maoni yako tuandikie kupitia 0683802966, lakini pia unaweza kutuandikia, tupo live kwenye ukurasa wetu wa YouTube na ukurasa wetu wa Facebook pia unaweza kuandika huko. Asante kwako Seti Boy Andrea anasema bado tuko pamoja sana kwenye Super Breakfast. Asante pia kwako Grace Joseph, una maswali kwa mchambuzi Godfrey Mchungwa. Akija hapa nitamuuliza, wala usijali. Wewe kaa endelea kututazama hapo kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Nitakuja kumuuliza hapa maswali yako uliyotuandikia na atajibu. Karibu ndugu yangu.
Bwana Dalai Lama, kiongozi wa juu zaidi wa dini, kiongozi wa kidini pale ile dini ya Wabudha wale, na mshindi wa tuzo ya Nobel mwaka 1989. Moja kati ya maneno yake yanayoishi hadi leo, aliwahi kusema kuwa hatuwezi kupata amani duniani hadi tutakapopata amani ndani yetu wenyewe.
Tuwezi kupata amani duniani mpaka tupate amani ndani yetu.
Hadi ndani yetu wenyewe. Una amani wewe sasa?
Kweli. Ndani yako sasa. Sasa hicho
Ndani yako una amani?
pia mnipe vipimo vya kupima kwamba sasa hii ni amani.
Haya, ile kujisikia tu amani, yani kujisikia tu amani ndani yako mwenyewe.
Basi kama ndio hivyo basi inawezekana kuna watu tunaishi mwaka mzima hatujawahi kuwa na amani. Kama amani ni kujisikia. Kuna wakati unakaa mwaka hauna hiyo amani.
Sasa kupitia maneno haya Dalai Lama yamenikumbusha matukio yaliyojiri baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29.
Ndio.
Kwamba ukiangalia sura za watu baada ya matukio mbalimbali yaliyotokea, kama kweli una amani ndani yako, kama huna basi kuipata ile amani duniani unaoipambania ni ngumu. Lazima kwanza ianzie ndani yako. Sasa kwa nini umekosa amani ndani yako? Mengi yalijiri. Unajua baada ya uchaguzi kulitokea vurugu. Kwenye vurugu bwana, wakati wa uchaguzi na baada pia kulitokea vurugu.
Wakati wa uchaguzi na baada.
Na mara zote kwenye vurugu huwa kunaga mshindi. Mshindi ni maumivu.
Hiyo umeweka vizuri. Kwenye vurugu hamna mshindi.
Hamna mshindi.
Ukijiona umeshinda juu ya kuna hiyo umeumiza mtu, umeumia, lazima yani itabakia hivyo.
Yaani yeyote aliyeshinda, aliyeshindwa, wote wamebakiwa na maumivu. Sasa maumivu makuu namba moja ukiyapanga kwa namba, kuna waliopoteza ndugu. Lakini kuna waliopoteza mali. Lakini kuna waliopoteza vitu vingi ikiwemo ajira. Na hizo ni vurugu za siku chache tu wakati ule wa uchaguzi mkuu.
Naangalia juzi kuna mtu alikuwa anazungumza hana ajira kwa sababu tayari ofisi yake imevunjiliwa mbali.
Sasa hii haikudumu kwa muda mrefu, tofauti na labda na maeneo mengine ilikuwa ni kama bahati kwetu. Kwa maeneo mengine ukifuatilia ziliacha athari kubwa zaidi. Kwa mfano katika baadhi ya ripoti ambazo zimekuchapishwa za matukio ya athari za vurugu kwenye uchaguzi mkuu, ukiangalia ripoti ya Benki ya Dunia mwaka 2022 ikionyesha kuwa baada ya vurugu za uchaguzi labda nchini Kenya pale mwaka 2007 hata kule Nigeria mwaka 2019, katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza baada ya matukio hayo, pato la taifa katika mataifa hayo mawili yalishuka ama kuporomoka kwa wastani wa 2% hadi 3%. Ni kiwango kikubwa zaidi katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza. Shansoma.
Ndio.
Lakini kama unakumbuka hata chaguzi iliyopita, labda ya mwaka 2020 tukichukulia mfano, kulikuwa kuna wasiwasi kwamba itatokea matukio yoyote. Ule wasiwasi pekee ulisababisha hasara kwa Tanzania, ambapo kwa mujibu wa taasisi binafsi zile TPSF waliwahi kuripoti taarifa yao wakieleza kuwa biashara zilishuka kwa 35% katika wiki ya baada ya uchaguzi. Kila mtu ngoja ipite kwanza.
Ngoja ipite.
Yaani ile ni wasiwasi peke yake. 30%, karibia nusu. Nini ile ilishuka. Sasa taarifa na takwimu rasmi kuhusiana na kile kilichotokea kwa uchaguzi huu uliopita hazijatolewa bado, tunaendelea kusubiri.
Bado.
Zikija hapa tutakuja na namba zake na kuzifafanua. Na taarifa rasmi ni zile ambazo zinatoka kwenye vyanzo rasmi.
Sawa sawa.
Ikiwemo pia na wale watafiti mbalimbali ambao watachukua muda pia kufanya tathmini ya hasara iliyotokea kwa pande zote mbili, madhara yote.
Mamlaka. Madhara yote itakuja na ripoti. Najua hizo zitatoka tu.
Lazima swala muda tu, swala muda.
Zitatoka tu.
Kwa hiyo kwa sababu bado hazijatokea, tunatumia reference ya zilizopita kama ushahidi wa kihistoria kuhusiana na matukio yanayofanana na haya. Sasa unajua, kwa siku moja nikaa hapa nikachapisha kwenye mtandao wangu wa kijamii. Mbe bwana, jamani, ndugu zangu, kama kuna yeyote ambaye ana la kusema anione. Anione. Anione binafsi, afu mimi nitampa nafasi ya kusema hapa.
Mimi kuna mmoja jana nimetoka kugombana naye Instagram. Yeye alinifuata akanielekeza mambo ya kuzungumza na kueleza kwenye ukurasa wangu. Anataka niyaweke kwenye ukurasa wangu. Sasa mimi nikaingia kwenye ukurasa wake nikakuta mambo muhimu anayoposti ni mkewe, watoto na mambo yake anayo na vyakula anavyokula.
Uangalie.
Nikamrudia nikamuuliza, sasa mbona wewe hujaweka? Nitaka nichukue kwako hapo. Wewe sioni, ni share.
Ni share hapa.
Nataka ni repost hapo. Sasa naona uweki.
Mwaka 2020 matukio ya vurugu, hakukuwa na matukio ya vurugu, lakini kwa mujibu wale wasiwasi ambao watu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huo hapa Tanzania, hawa TPSF walichapisha ripoti yao kwamba zaidi ya shilingi bilioni 120 zilipotea. Nikwambia biashara zilishuka kwa 35% katika wiki ya uchaguzi kwa wasiwasi, ile hofu tu kwamba labda itatokea lolote jambo. Na Mungu si mzee kirumbu, haikutokea jambo lolote.
It's okay.
Lakini pia ukiangalia takwimu kwa mfano kutoka kwenye benki ya Kenya ambayo ilikadiria hasara zaidi ya shilingi za Kenya bilioni 30 ambazo sawa na zaidi ya shilingi bilioni 600 za Tanzania baada ya vurugu za uchaguzi mkuu mwaka 2007, huko sekta ya utalii ikiporomoka kwa zaidi ya 70% ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo tafiti, taarifa, takwimu zote zinaashiria hasara kwa pande zote mbili, walioshiriki, walioleta, waliozungumza, waliojadili, waliofanyaje, lakini swala lote linahusisha vurugu kwenye uchaguzi iliacha hasara, ikiwemo hiyo hasara namba 1 niliyokutajia hapo ya vifo. Sawa eh?
Ndio.
Sasa nilitoa nafasi kwa watu ambao wangependa kusema neno lolote. Na bahati nzuri baadaye hapa tutakuwa na mtaalamu wa masuala ya bima, kwa sababu moja kati ya sekta zilizoathirika zaidi ni sekta ya biashara. Kumbuka kwa muda mfupi tu, hazikufika siku 5, unajua zile tuseme 2 3.
Tuseme mbili. Tuseme mbili za mbili ngumu ndo mambo yakaanza kubadilika.
Mamlaka za ulinzi na usalama zikafanikiwa kudhibiti. Sasa hiyo katika hizo siku chache tu kulikuwa kuna hasara ambazo zimeripotiwa hususan katika sekta nyeti ya biashara. Sasa wale wote ambao walikuwa na nafasi bwana, njoo zungumza na mimi. Nikawakuta wafanya biashara ni wengi zaidi wakitia huruma. Wakitia huruma kwa sababu wengi hawana bima. Tulikuwa na mjadala wiki hii karibia yote kama mara mbili hivi, tukikumbushana kuhusiana na umuhimu wa bima hususan majanga ya dharura yanapotokea kama haya. Na ukifuatilia hapa hata tafiti ambazo zimekuchapishwa ikiwemo utafiti wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2023 ukibainisha kuwa 68% ya wafanyabiashara wadogo nchini Tanzania hawana bima wala mpango wowote wa kukabiliana na hatari na hasara wakati wa vurugu. Hawana bima wala mpango.
Wala mpango.
68% wafanyabiashara wadogo. Hii ni kwa mujibu wa utafiti wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya mwaka 2023 wakichapisha taarifa hiyo. Lakini pia ukifuatilia tafiti mbalimbali inaonyeshana kuwa kuna hasara zaidi kwa wale wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo, wakubwa na wakati, ambao ndio ambao walikuwa wa kwanza kutoa sauti zao. Unajua kuna wale waathirika ambao hadi leo hawajafungua mdomo kabisa. Ukitoa upande wa biashara, kuna wale walipoteza ndugu, kuna wale ambao wamepoteza viungo. Unajua tena vurugu kuna mengi. Lakini mpaka leo hawajafungua kabisa mdomo kusema, wanasema tu pembeni, hawakuwa tayari kuzungumza hadharani kama ambavyo sisi wengine tunazungumza hapa, na kama yule shabiki yake aliyokuambia ukazungumze kwa niaba yake. Sasa lakini wafanya biashara ambao walipata nafasi, walipata hasara na kuathirika katika matukio kama haya, wao walikuwa wazi kueleza kile ambacho walipitia na wanapitia baada ya matukio haya ambayo yameacha hasara kubwa. Sasa baadaye tutakuwa na mtaalamu atatupa darasa kuhusiana na masuala muhimu ya bima,
Aina mambo ya bima. Tokea hivi unatakiwa ufanye nini?
fanye nini na unakuwaje salama. Tuwasikilize kwanza hawa.
Mimi kwa jina naitwa Nicodemus Peter. Mimi kwa jina naitwa Nicodemus Peter Pandai. Najihusisha na biashara, pia najihusisha na mambo ya utalii. Hapa nyuma yangu mnavyoona ilikuwa ni counter. Kulikuwa na kreti karibia 4 za breweries, Serengeti Breweries, Coca-Cola na Pepsi. Kwa zaidi ya kreti karibia 50 hapa, zote waliziiba na wakafanya uvunjaji hapa. Na hapa nimeajiri zaidi ya vijana 6. Walikuwa wananitegemea mimi. Kwa sasa hivi hawana kazi yoyote wanayofanya mpaka nianze kufanya ukarabati tena. Na huko nyuma mnavyoona ni mahali nataka nihamie tena, nianze kuanza biashara huko. Ukiangalia baa ilivyokaa huko nyuma kote hamna cha kila kitu waliziiba.
Kwa majina naitwa Juma Hussein Matari, mimi najihusisha na biashara simu za mikopo pamoja na keshi. Yaani kwa hasara ambayo kwa mimi haraka haraka hasara ndio ipige au hesabu ndio ipige hasara yake ni takriban karibia milioni 78. Hiyo ni hesabu ya haraka haraka kwa sababu idadi ya simu ambazo nilikuwa nazo kwenye shelf ndani na idadi ambazo nilizobaki nazo.
Kwa kweli tumepata hasara kubwa sana kwa wafanyabiashara wetu wa mtaa wa Stopover. Kama mnavyoona, ukiacha sheli namna hii kama walivyovunja, lakini bado kuna maduka mengi mtaani yamevunjwa. Wamevunja duka moja la kuuza pikipiki mpya, zaidi ya pikipiki 30 wamebeba. Wamevunja duka la dawa, wameiba dawa, wamevunja bekari, wamechukua kila kitu, wamevunja bucha, wamebeba mpaka mafriji. Lakini wameendelea, wamevunja tena frame za ndugu yangu Kilia, wamezivunja, wameenda suka, wamevunja maduka yote ya wafanyabiashara. Kwa kweli wametia hasara kubwa sana kwa wafanyabiashara wa mtaa wa Stopover.
Tupo hapa tunaona waandamanaji barabarani wanapita, tukajua labda ni waandamanaji ambao wanapita tu. Baada ya hapo tukaona kuna kundi la vijana wameingia, wakaanza kuvunja frame za nje. Walivyokuwa wanavunja kule frame za nje, tukajua labda ataishia kule barabarani. Baadaye wakaja wakawa wamevamia vijana. Akavamia kijana wa kwanza akaingia, akaanza kubeba vinywaji ndani.
Baada ya kufika hapo, walivamia sehemu ya chakula na kuchukua kila kitu. Walivamia sehemu ya kaunta pia nako walibeba kila kilichokuwepo mpaka mafriji, walibeba TV zote kama unavyoona, wameacha mapengo wazi. Hii ni sehemu ya chakula pia walibeba kila kitu, wakachukua spika zote, sound, yani mziki mzima ule, wameacha machuma tu kama hayo. Kaendelea kung'oa spika pale, kunakuwa kuna kazi mashine za kamari pia wakavunja vunja, fika wakavunja, wakatoa pesa zote. Hapa ni sehemu ya system sound, waling'oa kila kitu wakaondoka nacho. Pale kwa kuna taa wameng'oa zote, wameondoka nazo. Hii ni kaunta sasa, hii ni kaunta yetu, kaunta kubwa ambao walichukua kila kilichokuwepo. Thamani ya mali waliochukua ndani ya hili jengo inafika milioni 120.
Mchana kwenye saa 7 hivi mimi nimetoka kupiga kura, tunarudi kukaa hapa, tuko na wateja kama wawili hivi. Shangaa watu wakawa wanakuja kundi kubwa kwao, yani wahuni. Tuseme ni wahuni walikuwa. Wakazani nyie sisi tunaandamana, nyie mnafanya biashara. Kwa hiyo walikuja na virungu vinini, kwa hiyo mimi nifanyaje? Niwakimbia. Na tuko nao wakawa wamekimbia. Kuja narudi nakuta wamenisafisha. Wamechukua vinywaji, wamepasua pasua hapa vitu. Umeona? Wamekwanyua TV zile, nilikuwa na TV hapo moja na pale moja wamekwanyua. Basi kabidi tu nirudi nyumbani, nikasema hata cha kuuza.
Hasara kiasi gani umepata hasara?
Yaani hasara kama milioni 6 kama laki 8 hivi. Kwa sababu wamechukua jiko la gesi, wamechukua jiko la chips, nilikuwa na shokisi mpya ile mbovu. Wenyewe wameichukua. Umeona? Wamechukua vinywaji vyote vya pale. Waondoka na friji. Walikuwa ni wengi kama 20 naye. Yaani kama 20 30, yaani siwezi kuhesabu kwa sababu kile kwa wengi. Yaani watu ambao wakiingia sehemu unaogopa. Kwa sasa hivi hatuna cha kufanya na tuna mikopo benki. Mimi mfano mimi nadaiwa hasa. Sijui nalipaje. Mtaji umeshachukuliwa wote. Tuna watoto wanataka kula kila kitu.
Kwa majina naitwa Evaline Moses Mmari, mama mfanyabiashara. Nilikuwa na duka langu la jumla. Namshukuru Mungu lilikuwa linaendelea vizuri, na siku mbili kabla ya hizi fujo kutokea niliagiza mzigo wa milioni 7 Kwa ajili ya kuweka akiba. Nikasema labda uchaguzi ukija niwe na mzigo wangu dukani, na siku hiyo ya tarehe 29 tulifungua duka nusu siku. Baada ya kuona kama vile kuna viashiria ashiria vya fujo, tuliamua kufunga biashara. Baada ya muda kidogo kukaa kuna fujo za pikipiki zinapanda na kushuka. Tukakaa tukaona vijana wamekuja wamezunguka duka, wamemwaga petroli wakachoma duka, likakataa kuwaka, wakachoma tairi wakarusha. Lile tairi lilivyoshika moto ndo na duka lote likawaka. Kwa kweli sijafanikiwa kutoa kitu chochote, vitu vyote vimeungulia ndani. Mimi ni wakala wa mabenki, mashine zote zimeungulia ndani. Mimi ni wakala wa M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halotel, simu zote zimeungulia ndani, mtaji wote umeungulia ndani. Kwa kweli sijabaki na kitu chochote. Kama mama nategemewa na familia, watoto wanaenda shule. Naomba serikali niangalie kwa hili. Kwa kweli sijabaki na kitu chochote.
Biashara wakieleza madhila waliopitia ama waliokutana nayo wakati ule wa lile sakata.
Wachache waliozungumza, unajua ni wengi.
Hao ni wachache waliozungumza, najua wako wengi.
Wako wengi sana. Wako wengi. Mimi nilivyotoa tu nafasi wengi wakanitafuta, bwana hata mimi huku. Sasa wengi ni hao. Wale wengine ambao nilitegemea pia nitakutana nao bila shaka pia nao wakipata nafasi ya kuwasiliana nasi, nitawapa nafasi ya kuzungumza nao waliopitia. Hili ni kwenye kundi la wafanyabiashara peke yake kwa sababu ni kati ya sekta ambazo ziliathirika na matukio yale ya vurugu.
Iliguswa pia ya. Baadaye tutakuja kuwapa majibu kuhusu mambo ya bima. Sasa akishakuja mtaalamu wa bima hapa naye atusaidie sasa kwa hawa ambao wanazungumza hivi.
Atakuja mtaalamu hapa.
Sikia mtu anakuambia alikuwa na mzigo wake, mafriji yamekwenda, vinywaji vimekwenda, aliagiza mzigo wa milioni 7 na nini akaufungia ndani, umekwenda umeteketea na nini. Sasa kwenye bima zija kufundishwa vizuri, akitokea kama haya inabidi mtu uwe umejidhatiti kiasi gani ili isiwe ni hasara, iwe ni hasara lakini ambayo inarudishwa, inaweza ikarudi.
Unarudishwa, yani unaweza kurudi pale ulipokuwa kabla ya janga kukuta. Sasa kwa mujibu wa utafiti mmoja ambao uliokuchapishwa ukieleza kuwa matukio mengi ya vurugu katika mataifa mbalimbali huwa yanaikosti ama yanaiharimu serikali hasara ya kushuka ama kuporomoka kwa pato la taifa kwa wastani unaokadiriwa kufikia 0.1% kwa kila siku. Yaani kwa kila siku moja ya vurugu, haijalishi ni katika eneo lipi la nchi. Sio kama lazima iwe nchi nzima, kwa vurugu kwenye wilaya moja tu, lakini hasara yake inayogharimu kuporomoka hiyo ni, na hii kwa sababu inagusa sekta nyeti katika uendeshaji wa nchi, ikiwemo sekta ya biashara, utalii, usafirishaji na hata huduma za kifedha. Kwa hiyo hakunaga faida yoyote inayopatikana kwenye vurugu. Sasa hivi tukifanya tathmini ambayo sio rasmi, tukiulizana sasa hivi, kwa hiyo faida uliyopata baada ile ni ipi? Ambao wenye faida labda ni kundi rasmi tu, lakini kwa wale ambao wenzangu na mimi tumekutana na athari zaidi kuliko faida ambazo labda tunazitamani kuzipata, lakini labda kwa njia ile hazikufanikiwa.
Tukutana na athari.
Ujambo lakini.
Si jambo bana, hiyo ni Lenzi eh?
Lenzi.
Bana, sisi tukirudi itakuwa ni muda mzuri wa habari za biashara na mengine mengi ambayo tutakuwa ukiendelea kuyapata kupitia Super Breakfast ya EastAfricaRadio. Mimi naitwa Exaudi Mtei, huyu alikuwa Abel Kilumbu, Godfrey Mchungu yuko hapa, Kisa Daniel pia yupo. Tunakwenda mpaka 3 kamili za